Mrisho Hashim, afisa misitu daraja ya pili, wakala huduma za misitu Tanzania TFS wilaya ya Moshi. Pia tunasimamia msitu wa hifadhi ya Rau.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunafurahi kuwa sehemu ya tamasha hili la Kilimanjaro Cultural Festival katika kutangaza vivutio, hasa vivutio vya kiutamaduni.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilimanjaro Cultural Festival hoye!
Katika msitu wetu wa hifadhi ya Rau tuna kivutio cha utamaduni ambapo mojawapo ni Ndua ya Uru au tunasema bwawa la mizimu.
Kilimanjaro Cultural Festival hoye! Haya, elimu ya Christmas. Kwa jina naitwa Beno Tua, ni afisa utalii wa halmashauri ya wilaya Moshi.
Vile vile kuna mvulo wa maajabu. Katika historia ya utamaduni wa Kichaga, Ndua ya Uru ilikuwa ni sehemu moja mashuhuri ambapo mkuu wa kabila la Wachaga, hasa Wachaga wa Uru, walikuwa wakitembelea eneo hilo na kufanya matambiko mbalimbali.
Karibuni sana, na pia ni mtaalamu katika masuala ya utamaduni. Kama unasikia chuo cha sanaa Bagamoyo, sisi tumepita kwenye ile tanuru la chuo cha sanaa TASUBA.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunatunza eneo lile na historia yake na asilia yake bado ipo pale pale.
Kwa hiyo vikundi mtakaoingia hapa, mjue pia wataalamu tupo tuliosomea, tunajua mnachokifanya.
Ningependa kuwashauri na kuwahamasisha Watanzania wote hasa wana Kilimanjaro kuwa na hamasa ya kutembelea vivutio vyetu mbalimbali vya utalii, hasa vivutio vinavyotukumbusha chimbuko letu na tamaduni zetu za mila mbalimbali ikiwemo mila ya Kichaga.
Vigezo na masharti kuzingatiwa kama alivyoeleza. Props kwa maana vifaa, maleba, uhusika, namna ya kutumia jukwaa, kutoa sauti. Tutakuangalia mpaka kama unatabasamu kweli au umenuna, unaangalia ardhi badala ya kuangalia huko.
Karibuni sana Rau Forest Reserve, karibuni sana Kilimanjaro Cultural Festival.
Kwa sasa jiandaeni, lakini kikundi kitakachofuata ni kikundi cha Kichaga Rosi cha Marangu.
City Center. Tuko hapa kuhudhuria Kilimanjaro Cultural Festival, moja ya tukio muhimu sana kwa mkoa wa Kilimanjaro, na kwa sisi tumeona ni fursa nzuri kwa maana yenyewe inazungumzia masuala ya utamaduni, na kama sisi msitu wa hifadhi wa Rau tunacho hicho kipengele kinachohusiana na utamaduni.
Kwa hiyo wakati wanaendelea, kikundi kinachofuata maana yake mtaenda kwa ajili ya maandalizi, ili wakimaliza tu tunaingia kwenye zoezi. Tunatarajia waliokwenda kule Marangu na kule Lugu wakija, tumeshamaliza kazi ya ngoma, tumeshapata mshindi wa kwanza mpaka wa nne. Wa kwanza mpaka nne akipatikana leo, kesho atakwenda kuwasilisha tena ngoma hiyo kwa waziri wa maliasili na utalii. Kwa leo tunafanya mchujo kati ya vikundi 9 tupate vikundi vingapi?
Msitu wenyewe unatoa fursa kwa watu kufanya shughuli za kitambiko, na tukizungumzia kihistoria, hapa ndipo msitu ndio eneo ambalo lilikuwa linatumika na wale viongozi wa Kichaga wa kimila kufanya matambiko yao, ambao walikuwa wakizamisha au wakimzika ng'ombe mzima mzima au mbuzi kwenye ziwa la Ndua ambalo linapatikana ndani ya msitu wa Rau.
Vinne. Kesho akija tunaendelea ili tupate mshindi wa kwanza mpaka wa tatu, sasa watakaotoa zawadi. Karibuni. Mkishakuwa tayari tu kiongozi aje achukue mic. Subiri, subiri kidogo.
Na baada ya hapo wanapeleka kuna baadhi ya vitu ndani ya ng'ombe, yani baada ya kumchinja, wakati mwingine wanachukua utumbo wanapeleka katika mti mkubwa uliopo ndani ya msitu ambao ni mkubwa Afrika Mashariki.
Subiri kidogo, kidogo, subiri, subiri. Asante.
Wengine wanaamini hivyo pia, kwa sababu sio tunaposema ni Afrika Mashariki ni kwenye spishi ya mivule, yani mivule tunaozungumzia sisi, ndio maana tunasema ni mkubwa kuliko yote Afrika Mashariki, nao unapatikana ndani ya hifadhi ya msitu wa Rau. Kwa hiyo pale ukifika, kwa imani yako unaweza ukafanya shughuli mbalimbali mbali na kutambika, lakini pia unaweza ukaamua aidha uongeze umri au upunguze umri. Ni kwa namna gani unaweza ukaamua kuongeza umri au kupunguza? Utakapokuwa unauzunguka mti kwa kadri vile unavyoweza, kwa sababu mzunguko mmoja unamaanisha ni mwaka mmoja. Kwa hivyo ukitaka kuongeza umri kama vile miaka 10, utapaswa kuzunguka mizunguko 10. Yaani inamaanisha utakuwa umeongeza umri wa kuishi zaidi. Kwa maana hiyo, kiimani wengi huamini ya kwamba ukihisi tu kama unataka kufa, una uwezo wa kusemaje kwamba leo sitaki kufa, bali kwa sababu niliongeza tena nini umri wa kuishi, kwa hivyo nitaendelea kuishi. Kwa hiyo ndio hiyo sehemu yake, msitu una mahusiano na masuala ya kiutamaduni, kwamba pia kuna njia panda ambayo ilikuwa ikitumika na machifu wao, baada ya kuchukua utumbo maini kutoka kwa ng'ombe, wanaweka njia panda, ambapo mwanamke yoyote hakupaswa kufika eneo lile pale wakati tambiko hilo linafanyika. Na lengo la tambiko haya yote yalikuwa yanafanyika kwa sababu ili kuondoa matatizo yaliyokuwa yanaikumba jamii hiyo kwa kipindi hicho, na pia kwa sababu ya ukame, kwa walikuwa wanatumia tambiko hizo kuita mvua, na kwa sababu ya imani zao kipindi hicho, na hivyo vitu vilikuwa vinatokea na mvua pia zinanyesha. Kwa hiyo sisi kama msitu wa Rau tumekuja hapa kuungana na Kilimanjaro Cultural Festival
Mwisho mzee jiji wao wapi? Mwisho wao ni wapi? Angalia kama namba inaruhusu hapo.
kuwaonesha kwamba pia ndani ya msitu shughuli za kitamaduni pia huwa zinafanyika.
Inaruhusu hapo eh?